Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mfuatiliaji wa Fikratul Muhibbi, karibu katika kipindi chako cha Faqsusul Qasasa, na leo nitakuletea historia yenye kushangaza kidogo. Tunaianza safari yetu katika mji wa Dar es Salaam, takriban mita 300 kutoka katika mnara wa saa katika barabara ya Samora. Tunapata kuona bustani nzuri ambayo watu hukusanyika na kukaa katika maeneo hayo. Lakini kubwa na la ajabu katika bustani hiyo tunaona kaburi. Swali la kujiuliza, je, hilo kaburi ni la nani? Na huyo mtu ana mchango gani katika nchi hii hadi kukaa katikati ya mji kama Dar es Salaam, tena katika bustani? Na la ajabu ni sehemu ambayo hakuna kaburi lingine, ni sehemu ambayo haimakiniki kukaa kaburi, ni katikati ya mji, tena sehemu ya watu kukaa na kufurahi. Je, ni kaburi la nani? Kaburi hilo linaaminika lilikuwepo kwa takriban ya miaka 220 iliyopita, yani kwa takriban karne mbili zilizopita. Je, kaburi hilo ni la nani? Kaburi hilo linaaminika ni la Sharif Abdushakur bin Salim Al-Attas aliyezaliwa mnamo mwaka 1820 katika mji wa Dar es Salaam. Sharif Abdushakur bin Salim Al-Attas inaaminika ndiye kadhi wa kwanza wa mji wa Dar es Salaam. Tena alikuwepo hapo kabla hata ya kuja Mwarabu, yani Asaid bin Majid alikuja kwa takriban ya mwaka 1860. Lakini pia ni kabla hata ya kuja Mjerumani, kwani Mjerumani aliingia Tanzania baada ya mkutano wa Berlin uliofanyika mwaka 1884 hadi 85, na ulipofika mwaka 1887 ndipo aliingia katika nchi ya Tanzania. Kwa wakati huo Sheikh Al-Attas alikuwako katika mji wa Dar es Salaam. Sharif Al-Attas alizaliwa Dar es Salaam, lakini asili yake ni Mwarabu wa kabila la Attas, na hawa ni masharifu, yani kizazi chao kinaenda mpaka kwa mtukufu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume anayefuata na jamii ya Waislamu. Sheikh Sharif Al-Attas alifariki katika mji wa Dar es Salaam, na baada ya kufariki alizikwa pembezoni mwa msikiti ambao kwamba aliujenga yeye na yeye ndio alikuwa imamu wa msikiti huo. Baada ya kufa Sharif Al-Attas, mwanaye akijulikana kwa Umar bin Salim Al-Attas akawa kadhi na imamu wa msikiti huo, msikiti ambao ulikuwa ukipokea wageni kutoka maeneo mbalimbali ndani na nje mwa Tanzania kwa ajili ya kusoma kwa Sharif Al-Attas. Baada ya muda kupita kitambo, baada ya kuingia Mjerumani ni mwaka 1887 kuendelea, Mjerumani akataka kuipanua Dar es Salaam na maeneo yake. Hapo kuna maeneo yaliyoondoa, makaburi yalihamishwa na majengo yalibomolewa. Miongoni mwa majengo ambayo yalitakwa kubomolewa ni msikiti wa Sheikh Al-Attas na maeneo ya karibu mwake ambayo ilikuwa mengi ni makaburi, lakini Sheikh Al-Attas pia alikuwa amezikwa pembezoni mwa msikiti wake. Serikali ya Mjerumani ikayabomoa makaburi yote na kutaka kubomoa msikiti wa Sharif Al-Attas. Waislamu waligoma, na baada ya hapo ilimbidi mkoloni kukaa na Waislamu kuzungumza. Ikakubaliana msikiti uhamishwe na kaburi libakishwe. Baada ya makubaliano hayo yaliyodumu kwa muda mrefu, msikiti ukahamishwa na Sheikh Al-Attas akaendelea kubakishwa katika maeneo hayo, yani kaburi la Sheikh Al-Attas. Lakini baada ya kupita muda, Mjerumani akiwa na hila akataka kuliondoa kaburi la Sheikh Al-Attas. Mjerumani alifanya harakati mbalimbali ya kutaka kuliondoa kaburi la Sheikh Al-Attas. Katika majaribio waliyofanya kuondoa kaburi hilo, walikutana na miujiza mbalimbali. Mara walivyojaribu, kulitoka nyuki wengi katika kaburi la Sheikh Al-Attas, jambo ambalo wakoloni walikimbia na wanajeshi wao, yani wanamgambo walioletwa kwa ajili ya kuvunja kaburi hilo, lakini wakaamini ya kuwa ile ilikuwa ni ajali tu.
Hata wengine wakasema ya kuwa nyuki hao walikuwa wanapita tu, walivyoona watu ndo wakaamua kutushambulia. Baada ya wao kufanya majaribio mengine ya kutaka kulivunja kaburi la Sheikh Al-Atasi, yasemekana kulitokea harufu mbaya sana, harufu ambayo walishindwa kuihimili na wote walikimbia. Kilichofuatia ni miujiza mbalimbali kama kupigwa bakora, mpaka Mjerumani akaamua kulijengea kaburi hilo na kulifanya ni sehemu katika bustani hiyo. Huyo ni Assaid Sharif Abdul Shakur bin Salim Al-Attas aliyezikwa katika mji wa Dar es Salaam. Alifariki mnamo mwaka 1820. Aliwahi kuwa kadhi wa mji wa Dar es Salaam, lakini katika kaburi hilo hutokuta hata neno moja wala jina lililoandikwa ni nani alikufa katika kaburi hilo. Na cha ajabu ni kuwa hata familia ya Al-Atasi haifahamiki, kwani ni familia ya usiri sana. Lakini katika kaburi hilo hufanyika usafi mara kwa mara, ingawa wengi hujiuliza ni nani anayefanya usafi katika maeneo hayo, kwani mara zote kaburi hilo unalikuta likiwa safi. Baadhi ya waumini wa dini ya Kiislamu huenda katika kaburi hilo kwa ajili ya kuomba dua na kutaka baraka kutoka katika kaburi hilo la Sharif Asid Salim Al-Atasi. Hakika dunia ilikuwa na watu muhimu sana katika ulimwengu huu, watu ambao walimpenda Mungu na Mungu akawapenda, hadi akachukua dhamana ya kutoudhiwa duniani wakiwa hai wala wakiwa wamekufa. Ifahamike ya kuwa kaburi hilo lilikuwepo zamani sana, na mwenye kaburi hilo alijenga msikiti miongoni mwa misikiti ya mwanzo katika mji wa Dar es Salaam, tena msikiti ambao ulikuwepo kabla hata ya kanisa la St. Joseph. Ni msikiti ambao ulikuwepo hata kabla ya kuja Mwarabu, yani Said bin Majid kutoka katika nchi ya Zanzibar, ambao aliingia kwa takriban ya miaka 1860. Na pia ilikuwepo kabla hata ya kuja Mjerumani, aliingia mwaka 1887. Hakika watu hawa walimtumikia Mungu na Mungu aliamua kuyatumikia maisha yao wakiwa hai na wakiwa wamekufa. Si shaka umestafidi na kufahamu ni nani Said Sheikh Abdul Shakur bin Salim Al-Atasi. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na comment katika chaneli yako bora ya Fikratul Muhibbi. Uwe katika amani ya Allah.